Salamu alaikum dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena nimepata nafasi na leo naenda kuzungumzia kuhusu somo la mapenzi, lakini leo siendi kuongea kuhusu mitishamba, naenda kuongea kuhusu mapenzi kupitia jini. Sasa leo nitaenda kuwafunza jini wa mapenzi na huyo anaitwa Sitri. Sasa Sitri ni jini ambaye anafanya wanaume ama wanawake waingie kwenye mapenzi. Yaani wa fall in love na, kama ni mwanamke a fall in love na mwanaume, kama ni mwanaume a fall in love na mwanamke. Na huyu Sitri pia ana uwezo wa kufanya mtu aondoke. Unaweza pia kumtumia huyu Sitri, yani kumhamisha mtu pengine nyumbani mwako, ama ahame mtaa wa nyumba pale ambapo unakaa. Lakini kwa leo naenda tu kuzungumzia kazi ya Sitri kupitia mapenzi. Pengine katika video yangu nyingine ndo nitaelezea zaidi kumtumia katika kumhamisha mtu. Sasa huyu Sitri ana uwezo wa kumzingua mtu, na inatakiwa at least uwe tayari uko na mtu, pengine uko na mpenzi wako ama ni bwanako, yani tayari uwe uko na mtu ambaye mko naye kwenye mapenzi. Sasa ukiwa katika hiyo hali unaweza tumia Sitri. Unaweza tumia Sitri kumzingua yule mtu akupende, maana atakufanya yani uvutie sana. Na pia wale dada zangu ama kaka zangu, mko na mtu na pengine unataka huyo mtu akuoe na ndoa haiji, Sitri ni mzuri sana wa kumtumia. Unaweza ita Sitri akaongeza upendo ili paka yule kama ni bwana akakubali kuwa atakuoa, kama ni mnanio, kama ni mke akakubali pia anataka kuolewa na wewe. Na pia Sitri unaweza kumtumia katika tendo la ndoa. Endapo utakuwa unalala na mtu na unataka yani yule mtu avutiwe sana na wewe kupitia hiyo hali, unaweza kumtumia Sitri. Maana yeye ana uwezo wa kufanya zile hisia ziwe za juu zaidi na kuzidisha tendo la ndoa likawa zuri zaidi. Na pia Sitri kwa wale wanadada ambao mnapenda kutoka toka mkienda shughuli zenu za nje, unaweza kumtumia Sitri. Maanake Sitri atakufanya yani uwe unavutia, anakufanya unakuwa sexy, yani ukitembea kila mtu akitaka akikuona yani anataka tu nani awe na wewe. Hata ukienda kwenye sherehe unakuta wewe ndio unaonekana tu. Kwa hivyo Sitri ni jini mzuri sana ambaye unaweza kumtumia katika hiyo hali. Na leo nitaeleza jinsi ya kumuita. Na pia kama kutakuwa kuna wale watu ambao pengine ni waoga mara ya kwanza, niko na group langu la WhatsApp ambapo kuna fundisha jinsi ya kuita wa majini. Kwa hivyo leo naongelea tu kijumla kwa wale ambao pengine washawahi muita ama kuna wale ambao pia wameamua. Kuna watu ambao wameamua ni hawana uoga. Lakini kama wewe ni mmoja wao na uko na uoga, nitakuomba usimuite. Maanake yatakana yani ukishatoa uoga ni vizuri. Lakini ukiwa na uoga sita ku advice umuite huyu jini. Na pia ile kitu wanaambia pia wanafunzi wangu ama wale ambao pia wanawafunza, haitakani kuwa na uoga kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho hakina madhara. Ule uoga, ukiwa na uoga ndio ule uoga wako utaanza kukusumbua. Lakini ukiwa utakuwa mtulivu na uweze kuimarika, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo jinsi ya kumuita Sitri ni kuwa unahitajika uwe na mshumaa wa bluu. Utafute mshumaa wako wa bluu. Alafu anapenda sana incense. Anapenda incense, na incense yake ile ambayo unafaa uwe nayo inaitwa seda. Kiswahili sijui wanaita namna gani. Inaitwa seda, na huwa anaitwa wakati wa usiku. Namuita kama kuanzia saa 6 za usiku, saa 7, saa 8, hizo time zake hizo. Na wakati utakuwa ukimuita unatakiwa umeangalia, uwe ume face direction ya west.
Kwa hivyo na kitu ambapo pia unatakiwa uwe nacho ni yaani uwe uko na space, uko na space yako mzuri, mahali pako pamenaniwa ambapo hapana kelele, yani uwe na nafasi yako mzuri. Alafu pia unatakiwa uwe na sigil. Sasa sigil inakuwa ni alama ya kila jini ana alama yake. Sasa huyu Sitri pia ana alama yake ambayo leo hii nimeichora mwenyewe, lakini kwa wale ambao hawajui kuchora itabidi uende kwenye Google, utaonyeshwa sijili yake, alafu unaweza kuprint, ama kama utakuwa wewe unajua kuchora unaweza kuchora. Sasa hii ndio sijili ya Sitri. Sitri inachorwa hivi sijili yake hii. Hii ndio sijili ya Sitri. Sasa unachora hii sijili yako ama ile utakuwa umeprint. Kwanza unatafuta nafasi yako chini, unakaa kama vile mtu anakaa chini, unakaa umekunja miguu yako kama ile hali ya kumeditate, unakaa kama umekunja miguu yako, mshumaa wako uko mbele yako hapo, sijili yako pia iko hapo mbele yako, alafu uwe umewasha hii incense yako pia inawaka. Na sasa zote zikiwa katika hali ya kuwaka, unajitayarisha, unamuita huyu Sitri. Na wakati unamuita, unamuita mara tatu, na ukimuita mara tatu unamwambia vile unataka. Kwa mfano kama wewe ni mke unataka bwana akuoe, unamwambia Sitri, nimekuita leo na nataka unifanyie jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Kama utakuwa ni mume pia unasema hivyo hivyo. Na kumalizia, wakati unamaliza kumuita huyu jini, kitu cha muhimu zaidi unatoa shukrani. Unatoa shukrani, unasema nashukuru kwa wakati wako, na kunanio, na kuruhusu uende. Usisahau hiyo kabisa. Kwa sababu hizi ni energies ambazo umezileta katika nani wako, katika space yako, na si vizuri uziache hivyo hivyo. Kwa hivyo usisahau kumalizia. Ukimaliza kumwambia mambo yako, shida zako, alafu utamshukuru, hiyo ni muhimu zaidi, alafu umwambie aende. Sasa kama kutakuwa kuna maswali naomba niulizwe, na wale ambao watakuwa pia wanataka kujifunza jinsi ya kuita wa majini, pia niko na classes nimesema mbeleni, na niko na group la WhatsApp, nitapeana namba hapa. Kama kutakuwa kuna wale ambao wanataka kujiunga, watajiunga na nitawaelezea zaidi vile vile jinsi ya kujiunga. Kwa hivyo nasema shukran, jioni njema, asanteni.